Je, unatokwa na uchafu mweupe mzito kwenye uke wako? Karibu tujadili sababu ya hili na pia kuweza kufahamisha hatua zipi za kuchukua. Video hii imeandaliwa na Dr. Saddam Kenya. Kumbuka kusubscribe ili kupokea video nyingine kama hizi pindi zinapokuwa tayari. Kutokwa na uchafu mweupe mzito wenye harufu mbaya kama ya samaki ama kitu kilichooza huashiria ugonjwa unaosababishwa na bakteria katika uuke wako uitwao bacterial vaginosis. Uuke wako huwa na wadudu wengi wazuri wa aina bakteria kama vile lactobacillus. Bakteria hawa hulinda uuke wako. Vitu vingi vyaweza sababisha bakteria hawa wazuri wakafa ghafla. Hii hupeana fursa bakteria wabaya kukua kwa haraka na kusababisha ugonjwa huu. Dalili nyingine za ugonjwa huu ni kama hizi: kuhisi kuchomeka pale unapoenda haja ndogo. Dalili hii hujitokeza siku 2 au 3 baada ya kuathirika na ugonjwa huu. Kuhisi kuwashwashwa katika uuke wako. Dalili hii hutokana na madhara ya bakteria hawa katika uuke wako. Kutokwa na harufu mbaya baada ya kujamiana na mwenzako. Ugonjwa huu huchochewa na vyanzo vingi. Hivi ndivyo baadhi ya vyanzo vinavyochochea ugonjwa huu. Nambari ya kwanza, kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja. Hii hutokana na kuwa kila mwanadamu huwa na aina tofauti tofauti ya bakteria katika mwili wake. Kujamiana na mtu zaidi ya mmoja mara kwa mara yaweza kusababisha ukapata bakteria wabaya katika uuke wako ambao wanaweza kusababisha tatizo hili. Nambari ya pili, matumizi ya madawa ya kuua bakteria mara kwa mara. Madawa haya huwa na uwezo wa kuua bakteria wazuri na wabaya. Hii yaweza kusababisha bakteria wabaya kuongezeka na kusababisha ugonjwa huu. Nambari ya tatu, kuingiza vitu visivyofaa katika uuke wako. Pia kutumia taulo au dodoki ambazo sio zako kujisafisha uuke wako. Hii yaweza kusababisha kuingia kwa bakteria wabaya katika uuke wako. Mwishowe ugonjwa huu hujitokeza. Ugonjwa huu mara nyingi huweza kupona wenyewe ikitegemea chanzo ni kipi. Ni vizuri ukatembelea kituo cha afya ili ukafanyiwe vipimo na kubainisha chanzo cha ugonjwa huu. Kuna vyakula vingi ambavyo ukiweza kuvila vitakukinga na ugonjwa huu na pia kuweza kutibu ugonjwa huu. Tiba ya ugonjwa huu inahusu kujaribu kuangamiza wale bakteria wabaya na kurejesha wale bakteria wazuri. Tazama video inayofuata ili kubainisha tiba ya ugonjwa huu. Shukran kwa kutazama video hii. Kumbuka kusubscribe ili kupokea video nyingine kama hizi pindi zinapokuwa tayari. Tembelea ukurasa wa Dr. Saddam Kenya kwenye Facebook, Dr. Saddam Kenya kwenye Instagram.